Hapa ambalo litachukua watu 5,000 na kuendelea, ambao watakuwa wote wameketi, hakuna aliyesimama. Lakini pia tunaweka balcony ambayo itazunguka. Tunafikiria ile balcony inaweza ikachukua watu kama 2,000 watakaokaa juu. Kwa hiyo hao wa chini wakijaa, basi ile balcony tutaikamilisha ili waweze kukaa hapo juu. Na tunafikiria huko chini, ule ukuta pale ulipofikia ndio kwenye msingi pale wa level ambayo wamepima mafundi. Ilikuwa tujaze kifusi, lakini tukaona itakuwa ni matumizi yasiyokuwa sahihi ya eneo. Engineer ameenda kuweka mchoro, kurekebisha mchoro wa jengo. Tutakata vyumba vya ofisi na mastore, kila idara itapata sehemu pamoja na ukumbi mdogo wa mikutano ambao pia wana maombi watautumia kwa huduma ya maombezi. Kwa hiyo tuko kwenye hatua hiyo, tunahitaji maombi yako sana mzee wetu, na tunaamini ndani ya muda sio mrefu basi hii kazi itaenda kukamilika na tutahamia kwenye jengo hilo jipya. Mpaka sasa hivi ili jengo limeshakuwa dogo, utaona kuna watu wanasimama sasa hivi, na tunajaribu kufikiria pengine kuongeza viti tubane mpaka hapa mbele, na hiyo inatuambia kwamba Mungu anahitaji kuleta watu, kwa tunahitaji kuiharakisha hii kazi tuweze kukamilisha. Tumekuwa na kampeni, tumeizindua kampeni ya ushuhudiaji. Tuna mwezi mmoja sasa, tumetoka mara mbili kama washirika kuingia mtaani kushuhudia, na tumeona matunda makubwa, na tumefikiria kwamba tutaiendeleza hiyo ikae damuni iive, tuhakikishe mpaka kufika mwisho wa mwaka huu at least kila mmoja awe ameleta mmoja, manake angalau tuwe mara mbili ya hawa tuliopo sasa hivi kufikia mwisho wa mwaka huu. Hiyo ni passion yetu, ni maombi yetu, ni mzigo wetu. Na sasa hivi tunashughulika na mkutano wa mwinjilisti wa kimataifa Dana Morey, unaanza Ijumaa ijayo mpaka Jumapili, lakini tayari ushuhudiaji umeanza, na tuna mshirika wetu mmoja alisikia kuguswa moyoni akaalika watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, vijana ambao wako kwenye mazingira magumu, na tukafika pale nyumbani kwake tukapiga injili pale, na wale vijana walimpa Yesu maisha. Walikuwa zaidi ya 60 na kitu hivi, walimpa Yesu maisha yao, na 27 wanaendelea na mafundisho ya ubatizo mpaka saa hii. Lakini pia tuna washirika wengine ambao wenyewe hawako kwenye mazingira ya jamii hiyo, wenyewe zaidi ya 50 ambao wanaendelea na mafundisho na wenyewe pia. Jumapili ijayo tutawaunganisha pamoja na wale ambao wataokoka kwenye mkutano. Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya ubatizo mahali hapa kwa ajili ya hilo kundi. Kwa hiyo tumedhamiria tuikamate kabisa Kahama, tushambulie mpaka Yesu ajulikane kwenye mji huu wa Kahama. Jamani, kama mnaunga mkono, mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Kwa hiyo askofu, tunaweka juhudi kuona tunasukuma kufikia mkakati wa FPCT wa miaka 10, kulenga kufika wale washirika milioni 2.5 ndani ya miaka hii 10, na kauli yetu mbiu iende ikatimie. Jamani, injili kamili ya Kristo leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri sana.